Wow, great. I have my sister here. Hello, how are you, my dear?
Fine, and you?
Habari yako? Very good. Unaitwa nani?
Esha Machuyu.
Aisha. How are you, Aisha?
Esha.
Eh?
Esha.
Aisha. Hello. How are you? Eh? Yes. So you came, umekuja na huyu mrembo. Eh.
Huyu ndo amenifanya nilikuwa na ujauzito yote time ambayo nimeapply hiyo Nyota.
Oh, wakati uliapply Nyota ulikuwa umembeba.
Tena nilikuwa na changamoto.
Ehe. Ehe.
Sasa nilikuwa tu nikikaa tu nyumbani, kuna best yangu hapo ameniambia kuna nini unaweza apply 254, kuna program yenye inaendelea.
Nikusaidie kumshika, naona anakusumbua. Haya. Ehe.
Sasa nika apply, hiyo ilikuwa mwezi wa 3 mwaka jana.
Ndio. Yes.
Kisha nilivyo apply na kakaa, nikaona nikaletwa ward, nika apply. Baadaye ya hapo nikaona nimeletwa message niende kwa DCC hapo Minjila kwa verification.
Okay. Minjila.
Hapo nishamzaa huyu.
Okay. Ehe.
Nimejifungua, nikaenda hapo nikasaidika haraka kwa ajili ya mtoto, mtoto alikuwa mchanga.
Ehe.
Then after hapo nikatumana tena message niende training ya siku 4.
Okay.
Huyu mtoto ilikuwa yuko na miezi 3 hiyo time ya training.
Ndio. Ndio.
Na tena tukakaa baada ya miezi 3 mengine, sasa yuko na miezi 6 ndo tukaletwa hiyo program ya kuja huku.
Yes. Yes. Okay. So ulienda training?
Lakini ya siku 4 kuanzia 26 mpaka 29.
Ehe. Okay. So unapanga kufanya biashara gani na hii pesa?
Hiyo time pia nilikuwa mjamzito, nilianza nini biashara ya viatu, lakini nilianza na capital ndogo ya 5000. Tena sikuwa na sijui mahali ya kuimport huko Nairobi, nilikuwa nikituma na watu. Changamoto zikanizidia, hiyo biashara ikaanguka.
Okay. Ulikuwa umeanza na 5000 ya flat shoes za wanawake.
Ya flat shoes, sandals za wanawake.
Ehe.
Ikafeli. Kisha
Sasa kuna mjamaa anasema hii 22,000 ni chache.
si chache, hiyo ni mingi. Hasa kabla tukuje huku leo inge hiyo pesa nilipata 22,000 hii mwezi wa pili. Nikaanza programu ya samaki kutoa huko Mpeketoni, Madfish.
Yes.
Lakini changamoto zenye nilikuwa nazo, sina fridge, sina kula. Na hizo samaki ni nzuri kuzi.
So unapanga kutumia hii pesa kufanya aje?
Hii 22,000 na panga kununua nazo kula, nataka fridge na naona bado ni kidogo still.
Unataka fridge.
Sasa ilikuwa nataka kumuona Waziri Ali Hassan Joho.
Ali Hassan Joho hapa
Nataka fridge, nataka na kula.
akupange.
Sababu jana niliacha samaki zangu ziliharibikia huko Minjila nikija huku kwa hii program.
Ehe. Hassan Joho uko na mteja hapa. Anasema hiyo mpango umesema ya barafu na hiyo ingine anataka kujua itaendelea vipi.
Na fridge na kula. Na hiyo ni jana nishapata loss huko Minjila. Sababu mzigo umefika na gari tumeingia kwa gari.
Bas, utaongea na huyu muungwana baadaye. Bas. Aisha, utatoka na Hassan Joho hapa upambane na yeye.
Nitashukuru sana, nitafurahia.
Haya, asante sana. Huyu mrembo anaitwa nani?
Fahima Martina.
Fahima.
Fahima Martina.
Wewe unanichuna masikio kwa sababu gani wewe? Haya. Huyu Fahima, asante sana Fahima, lakini wache kusumbua mama, sio? Haya, haya.
Shukran.
Very good. Asante sana. Haya, niko na muungwana hapa.